Kwenye barabara kama nilivyosema wakati ule, tunataka tuone sasa na sisi jimbo la Mufindi Kaskazini tunaanza kupata lami, si ndio jamani? Simwapuliki siku ile waliokuja mlisikia eh? Kwa hiyo tumeahidiwa na itaanza mwaka huu, lakini kwa sababu huko nyuma kulikuwa hatukuchangamka kwa hiyo barabara yetu hii ilikuwa haijawahi fanyiwa usanifu. Sasa kwenye utekelezaji katika ujenzi wa barabara lazima uweze kufanya usanifu survey, ili wajue itakuwa na upana gani, kama kuna nyumba zitavunjwa na kadhalika na kadhalika. Sasa tuliahidiwa hizi barabara zetu mbili. Niliomba hii ya kutoka Kinyanambo C Halimba, Usokami Kibengu mpaka Mapanda kule, na ile nyingine Kinyanambo A Sadani mpaka kule Igoma Madibira. Sasa bahati nzuri ile wenzetu kule ilishafanyiwa usanifu. Kwa hiyo kwa sasa tumeshakubaliana, jana nilikaa na mkurugenzi wa TANROADS, tutaanza kujenga ile, lakini mwaka huu wataanza kufanya usanifu huku. Yaani wanapita sasa kufanya usanifu ili iingie kwenye michoro ya ujenzi. Kwa hiyo mwaka huu sisi huku kitakachofanyika katika barabara yetu ni kufanya michoro ya barabara ili iingizwe kwenye ramani ya namna ya ujenzi. Sasa wenzetu kule kwa sababu tayari mchoro ulishakuwepo, kwa hiyo huenda tutaanza kujenga kwa lami kilomita zile 5 upande ule na huku. Baada ya hapo nadhani mwakani, Mungu akijalia, kwenye bajeti ya mwakani tutaanza kujenga kilomita 5 za barabara ya lami. Lakini ile ya kawaida itaendelea kutekelezwa kila mwaka kama ilivyofanya mwaka huu. Kwa hiyo kwenye barabara, ndugu zangu, sasa tunaanza kujenga lami katika jimbo letu la Mufindi Kaskazini, barabara zote kubwa. Lakini zaidi nimetafuta na fedha nyingine, ingawaje sasa kwa sababu sisi huku bahati nzuri, wakati mwingine ni bahati mbaya, tuko kwenye barabara kubwa ya TANROADS. Ila kuna fedha nyingine tumepata ambazo zitakuja katika jimbo letu ambazo tutajenga barabara kutoka pale Mtili, Ifwagi, Mkuta mpaka Mdabulo, lakini pia zitakuja mpaka Japanda hapo kwetu hapa Ihalimba, kwa maana kupitia pale Nundu. Kwa hiyo nayo inajengwa kwa kiwango cha lami. Hiyo ni fedha za wafadhili kupitia miradi mbalimbali tumefadhiliwa, tumekubaliana na Benki ya Dunia. Kwa hiyo wameshanipa hizo fedha kilomita 50 tutaanza kuzijenga. Na wewe siku nyingine ukiona unakwenda kuhufu unapandisha kidogo pale, kama utakuwa umekamilisha unakatisha Nundwe, itakuwa lami, unafika Mafinga. Lakini na huku mwakani michoro ikikamilika, nayo manake itaanza kujengwa. Kwa hiyo barabara hizi zitaunganishwa kwenda Nundwe, kuja Ihalimba, kwenda Mafinga na kuendelea huko Usokami. Kwa hiyo hiyo ndio mipango mikubwa ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia kwa kuwa na mtoto wa nyumbani ambaye yuko jikoni. Ili niliwaambia wakati ule kwamba pale kujiko yuonza wonza na mwana utanawe nawe mtelagu. Kwa hiyo nawe tu ila kukae taratibu. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi kwenye barabara, tumeshaanza sasa na rais ametusikia na amesema na waziri anafanya kazi.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.